Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa kabla sijafika mbali, hivi unaamini uchawi kwenye mahusiano? Sasa tulie hivyo hivyo. Picha linaanza, kuna mrembo mmoja anaitwa Becky. Yupo kitandani amelala. Muda sio mrefu anaamka, lakini akiangalia mbele yake anakutana na kikapu kimefungwa kitambara chekundu halafu na mishumaa ndani yake. Alishtuka sana na muda huo huo akatoka mbio. Sasa Becky ana mchumba wake ambaye ndio huyu mwamba, anaitwa Jide, na hapo walipo wana wiki moja tu kabla ya ndoa yao. Lakini leo Becky alikuja kumwambia kwamba amechoka na haya mahusiano na ameamua waachane. Hivi uko serious wewe? Ni wiki moja tu kabla ya ndoa yetu alafu unataka tuachane? Unafikiri nitaambia nini watu? Hiyo ya kuambia watu ni juu yako. Mimi siwezi tena kuendelea kuwa na wewe. Nimechoka, nimechoka. Sasa pamoja na kwamba Becky alikuwa anataka waachane, hakusema sababu ya kwa nini waachane, wala hakumwambia kuhusu kile kikapu cha uchawi. Alichokisema yeye ni kwamba penzi limekwisha. Basi. Nini hii tena? Kwa hiyo nimeachwa tena? Jide alichanganyikiwa, lakini hakuwa na cha kufanya. Zack, Zack! Becky alikuwa anamuita mlinzi ambaye jina lake ni Zack. Twende ndani unisaidie kubeba mabegi yangu. Zack hakuwa na namna, ilibidi kumfuata. Chap chap, Becky akabeba mizigo yake akatembea. Sasa humu ndani kuna dada wa kazi, jina lake anaitwa Ann. Muda wote huo yeye alikuwa zake sokoni. Sasa alivyorudi akakuta mlinzi anaongea peke yake. We vipi, kuna shida gani kwani? Madama ameondoka, Oga ameachwa tena. Sasa sijui nani atatupikia chakula tena. Ile madama alikuwa anapika chakula kizuri sana. Yaani wewe chakula kitakuua. Yaani badala ya kuwaza bosi wako ameachwa tena, wewe unawaza chakula. Zake alikuwa anawaza misosi tu aliyokuwa anapika Becky. Sasa baada ya kuingia ndani, Ann ikabidi aanze kupanga panga vitu pale. Maana yake Jide alikuwa amevuruga kila kitu kwa sababu ya hasira. Muda sio mrefu akamsikia Jide anapiga kelele huko ndani. Ikabidi akimbie haraka kuona kuna tatizo gani. Toka hapa, kuna mtu amekuita. Jide alimfukuza Anna mule ndani. Hataki kuonana na mtu. Yaani hasira zimejaa. Maskini bosi wangu, sijui ana tatizo gani. Anaachwa na wanawake wawili, atakuwa na mawazo sana. Anna kaenda zake jikoni kumpikia Jide supu ya mchicha. Wakati huo alikuwa chumbani ana mawazo sana, kwa sababu ndani ya miezi mitatu wanawake wawili wamemwacha na mazingira yenyewe ni ya kutatanisha. Yaani wiki kadhaa kabla ya ndoa wanawake wanaondoka. Baada ya kumaliza kupika, Anna alimpelekea chakula chumbani kwake, lakini jamaa aligoma kufungua mlango. Okay, once again hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, gusa hicho kidude sasa hivi. Baada ya hapo, gusa alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Muda sio mrefu alikuja rafiki yake Jide. Huyu anaitwa Mark. He, vipi? Huyu jamaa yuko wapi? Oga yuko ndani, lakini hataki kuonana na mtu. Mark akaingia haraka kwenda kumwangalia rafiki yake. Kaka, Becky alinitumia message kwamba mmeachana. Mimi sikuamini. Lakini nilivyoanza kupigia simu kwa upokei, nikajua hapa kuna shughuli. Nimejitahidi sana kumpenda yule mwanamke, nimefanya kila kitu, lakini wapi? Ndani ya miezi mitatu wanawake wawili wameondoka, au nina laana mimi? Jide alikuwa haelewi nini kinaendelea kwenye maisha yake. Sasa ukiwa hapo anapiga story, Ana akaja. Boss, nikuwekee chakula? Kwa hiyo wewe muda wote unawaza chakula tu. Alikwambia na njaa nani? Emtoka hapa kwanza. Jide alimtoa mbio pale mfanyakazi wake wa ndani. Ilibidi Mark amfuate jikoni akamwambia kwamba sasa hivi bosi wako hataki kusumbuliwa. Wewe muache tu, akiwa sawa atakwambia. Kuanzia hapo Jide hakutaka kwenda kazini wala kutoka ndani ya nyumba yake. Muda wote alijifungia chumbani kwake amelala tu. Lakini pamoja na kulala, usingizi haupo, muda wote anamuwaza Becky. Ana ikabidi achukue chakula mpelekee mpaka chumbani kwake. Akamwambia, wewe hapa uko busy unawaza sana. Wakati huyo mwanamke unayemuwaza inawezekana sasa hivi yuko sehemu anaendelea na maisha yake. Wewe unahisi nitafanyaje hapa? Ndio nimeshashindwa kumsahau. Wewe usijali bosi, hakuna kinachoshindikana. Mwamba akaendelea kulala. Ana akatoka hapo akaenda jikoni akamtengenezea chai bosi wake. Lakini hakuiacha tu kama chai ya kawaida, ndani yake akaweka dawa ya usingizi. Halafu akampelekea Jide. Jamaa aliinywa vizuri sana na baada ya hapo alilala mpaka kesho yake. Kesho yake mwamba aliwekewa chakula akala vizuri kabisa. Angalau sasa alikuwa ameanza kukaa sawa. Vipi hapo bosi, unajisikiaje sasa hivi? Sasa hivi niko fresh. Nashukuru sana kwa ile chai. Najua uliniwekea dawa ya usingizi. Na najua umekuwa umefanya hivyo muda mrefu sana. Mara zote ukiona na mawazo unaniwekea dawa ya usingizi. Kumbe bosi na mfanyakazi wake wote walikuwa wanaelewana vizuri tu. Muda sio mrefu Mark akaja, wakachoma vikali usiku mzima, yani mpaka chupa ilale chini. Baada ya wiki moja mwamba alikuwa fresh kabisa. Ameshasahau machungu ya kuachwa, anaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo asubuhi na mapema kama kawaida anaamka anaenda zake kazini. Lakini kabla ya kwenda kazini anapiga kwanza misosi ya Ana. Maana yake Ana kwenye misosi sio mchezo. Sasa baada ya wiki moja kupita, leo Jide alikuwa kazini. Ana akiwa nyumbani anafanya usafi, akasikia mlango unagongwa. Alivyofungua akakutana na pande la mwanamke. Ehe, na wewe ni nani? Naitwa Natasha, ni mpenzi wa Jide. Mpenzi wa Jide? Tangu lini? Mlikutana wapi? Mlianzaje? Ana alikuwa na maswali mengi sana.
Natasha akamwambia hayo hayakuhusu, na kuanzia sasa mimi ndo mama mjengo na wewe utabaki kuwa mfanyakazi tu. Natasha kaingia zake ndani. Sasa Natasha hakuwa mchovu, amefika siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo akaingia jikoni kwamba anampikia mchumba wake. Alipomaliza kupika akamletea chakula Jide. Balaa lilikuja jamaa alivyokionja. Chakula kina chumvi nyingi hatari. Unataka kuniua wewe? Hii chumvi yote unataka kunifanya nini? Jide hakuamini kwamba chumvi imezidi. Ikabidi akionje yeye mwenyewe. Mungu wangu. Ikabidi aanze kujitetea kwamba hakuweka chumvi yote namna hiyo. Aliweka chumvi ya kawaida tu na hajui nini kimetokea. Kama hujui kupika ungesema, tukamwambia Ana akatutengenezea chakula kizuri. Mwamba ikabidi amuite Ana aje achukue chakula, lakini pia awapikie chakula kingine. Natasha alikasirika, ikabidi aende zake ndani. Akaingia chumbani akakaa, lakini alivyokaa tu kuangalia pembeni akaona kuna kikapu kimefunikwa kitambaa chekundu, lakini pia kina mishumaa ndani yake. Alishtuka balaa, akatafuta mkoba wake ulipo na haraka akatoka mule ndani. Wakati anatoka kukutana na Jide, kama ulikuwa na mpango kunitoa kafara basi umeshindwa na hautaniweza. Kwetu nimeaga mimi. Jide hakuelewa mwanamke anazungumzia nini, lakini Natasha akakazania pale pale kwamba mimi uniwezi na kuanzia sasa usinitafute na wala usinijue. Akiwa anatoka nje akakutana na Zack pia. Akamwambia kama unajipenda basi ondoka humu ndani haraka sana, la sivyo wewe ndio watakutoa kafara. Mlinzi akabaki anashangaa pale, kafara gani tena jamaa tunazungumzia? Huku ndani Jide akabaki na mawazo sana kwamba ndani ya siku chache ameachwa tena. Sasa mtu anampikia chakula anabaki na mawazo tu kisa ameachwa. Ngoja nile chakula mimi ninenepe. Stress za mapenzi akae nazo mwenyewe. Ana kabaki anapiga msosi pale. Sasa kama kuna mtu akati tamaa ni Jide. Leo akarudi nyumbani na piskali nyingine. Akaibeba juu juu mpaka chumbani kwenda kujishindia huko. Yaani mpaka Ana mwenyewe akabaki anashangaa. Huyu baba. Yaani hata siku mbili hazijaisha. Sasa baada ya mechi ya kibabe sana, Jide alikuwa pale amepoa. Wakati huo yule mrembo ambaye jina lake anaitwa Mata akatoka kwenda jikoni kumtengenezea chai Jide. Yaani Jide anapenda chai kama msabato vile. Samahani. Aya, tuendelee. Sasa wakati Mata yuko busy anaweka chai kwenye kikombe, Ana akaja. Ehe, na wewe unafanya nini jikoni kwangu? Hivi unajisikia wewe unavyoongea? Hapa ni jikoni kwako. Kuanzia sasa hivi mimi ndo bosi wako. Wewe ni mfanyakazi tu humu ndani. Hayo maneno yalimfanya Ana akajisikia vibaya. Ikabidi tu awe mpole akaondoka zake. Mata akabaki na shangaa, huyu naye vipi? Akatoka akarudi chumbani. Sasa kumbe Mata ni wale wanawake wa kuwanunua barabarani. Lakini kwa hali ambayo jamaa alikuwa amefikia, alikuwa haelewi. Anataka tu kukaa na mtu. Akamwambia Mata kwamba vipi, unaonaje ukiendelea kukaa kwa siku chache hivi? Mata akasema sikuja na nguo za kubadilisha. Jamaa akasema usiwe na shida, nitakupa hela utaenda ununue nguo. Ehe, vipi na malipo yangu? Usijali mama, hiyo nitakulipa mara mbili niliyotakiwa kukulipa. Mata akakubali akasema hakuna shida. Siku iliyofuata Jide akaenda kazini kama kawaida. Nyumbani akamwacha Mata na Ana. Mata akaanza kuzunguka mule ndani anaikagua kagua nyumba. Huyu mwanaume ni tajiri kweli kweli. Hebu ona hii nyumba. Hivi ni kweli hajaoa mpaka leo? Maana yake sioni picha za mke wake wala watoto, lakini pia ni handsome kweli kweli. Ila wacha niachane na hayo. Cha muhimu hapa naangalia faida zangu tu. Muda sio mrefu akatoka kaenda jikoni. Ehe, vipi wewe? Umeshatupikia chakula? Ana akamwambia mimi siwezi kukupikia chakula, wewe sio bosi wangu. Unasemaje wewe? Yaani nakutuma unakataa. Kama hujui mimi ndo bosi wako. Sasa wewe endeleza kiburi, utakula kiburi chako. Haya, kama nilivyokuambia, tupikie, tuna njaa sisi. Jide alivyotoka kazini, Mata kaanza kulalamika kwamba hivi mbona mfanyakazi wako anadharau sana? Kwanza alivyo, hata simuamini. Umemtoa wapi huyu? Na hapo ndio Jide akaanza kumwambia story kuhusu Ana. Mama yake Ann alikuwa mfanyakazi nyumbani kwa kina Jide kwa miaka mingi sana. Na hiyo ilikuwa ni kabla wazazi wake Jide hawajafariki. Alikuwa anafanya kazi vizuri sana, na kwa sababu hiyo wazazi wake Jide walimpenda mama yake Ana pamoja na mwanae. Kwa hiyo wakamchukua Ana wakamsomesha shule ile ile aliyokuwa anasoma Jide. Kwa hiyo wakasoma pamoja na chuo pia wakasoma pamoja. Baada ya hapo wazazi wake Jide walifariki kwa ajali, na hakupita muda mrefu mama yake Ana pia akafariki. Kwa hiyo wakabaki Jide na Ana. Baada ya kumaliza chuo, Jide alitaka kumpa Ana kazi ofisini kwake kwa sababu yeye ndo aliachiwa kampuni na baba yake. Lakini Ana alikataa, akasema anataka aendelee kufanya kazi hizi za nyumbani. Lakini Ana hapo walipo ni msomi wa degree. Kwa hiyo haujawahi kabisa kuwa na uhusiano na huyu binti. Hiyo haijawahi kutokea na haitawahi kutokea kabisa. Sasa mzee baba Jide, yeye moyo wake uko karibu sana. Leo alimuita Mark akamwambia kwamba anahisi kama ameanza kumpenda huyu binti. Ni kweli wamekutana siku chache sana, lakini ameanza kusikia kahisia fulani hivi ka ajabu ajabu. Anahisi kama ameanza kumpenda. Kaka, yani mwanamke umemnunua barabarani alafu umeanza kumpenda. Lakini ni sawa, kama unaona nakufaa mimi siwezi kukataza. Ili mradi tu uwe na uhakika. Sasa leo Jide na Mata walikuwa wamekaa sebuleni wametulia pale. Muda sio mrefu Ana akaletea matunda. Wakawa wanakula pale, yani kama tayari wameshaoana vile.
Muda sio mrefu wakashangaa mlango unafunguliwa. Nani huyo anaingia? Ni Becky. Jide alishangaa sana sababu huyu mwanamke aliondoka na kiburi. Umefuata nini humu ndani wewe? Becky akasema kwamba kuna mikoba yake alisahau ndio maana ameijia. Haya, chap chap mama, uondoke humu ndani haraka sana, sitaki kukuona. Becky kaenda moja kwa moja paka kwenye chumba ambacho alikuwa anaishi yeye na Jide, akaanza kuangalia mikoba yake huko. Muda sio mrefu mwamba akaja. Bado hujatoka tu wewe, unatafuta nini humu ndani? Uliniumiza na ukaniacha, kilichokuleta ni nini tena? Becky akaanza kujielezea kwamba hakuondoka kwa sababu alikuwa hampendi, lakini aliondoka kwa sababu kuna mauzauza mengi alikuwa anakutana naye humu ndani. Jide hakuelewa huyu mwanamke anazungumzia nini, lakini Becky pia akamwambia kwamba bado anampenda na kama yeye hawezi kuwa naye basi hakuna mwanamke yeyote atawahi kuwa naye. Alafu akaondoka zake. Jamaa akabaki na mawazo sana kwa sababu huyu ni mwanamke anayempenda na walikuwa na siku chache sana kabla ya ndoa yao. Baada ya Mata kuona kwamba Jide ana mawazo, ikabidi amwache pale aende chumbani mara moja. Na huko ndio alikutana na cha kukutana nacho. Chumbani akakuta kuna ungo, alafu ndani yake kuna kuku mweupe amefunikwa kitambaa chekundu. Yesu! Mata alipiga kelele balaa, akatoka na kimbia mbio. Ikabidi akimbilie jikoni kumtafuta Ann, lakini nako mambo yakawa tofauti. Akakuta vile vile kuna ungo una kuku mweupe amefunikwa kitambaa chekundu. Na hapo ndio alichanganyikiwa zaidi. Ikabidi atoke kwenda kumtafuta Anna sehemu nyingine. Humu ndani kuna uchawi, humu ndani kuna uchawi, watatuua. Alikuwa anapiga kelele kama mwehu pale. Muda sio mrefu Jide akaja. Wewe unataka kuniroga eh? Nakwambia utashindwa, mimi huniwezi. Na kwa staili siwezi kuendelea kukaa humu. Kama ni hela zako basi baki nazo mwenyewe. Mata naye akaondoka. Jide hakuelewa nini kinatokea. Huyu ni mwanamke wa nne anaondoka ndani ya siku chache sana, na sababu anazozitoa yeye hazielewi. Ikabidi aanze kuunganisha matukio kwamba inawezekana kweli humu ndani kuna uchawi, lakini hii ndiyo nyumba aliyokulia na hata siku moja hajawahi kukutana na uchawi nyumbani kwao. Uchawi wenyewe hata haujui. Sasa baada ya siku mbili, mlinzi asikia geti linagongwa. Alivyoenda kuangalia, kumbe ni Becky bwana amerudi. Na leo amerudi mazima, yani mpaka begi lake amebeba. Zake alifurahi sana, na hiyo yote ni kwa sababu ya misosi aliyokuwa anapikiwa na Becky. Becky moja kwa moja akaingia mpaka ndani. Huko nako akakutana na Anna. Yeye pia alionekana kufurahi, akamwambia yani bosi wangu atafurahi hatari. Becky akazama mpaka chumbani. Jamaa alikuwa amekaza. Akamwambia uliondoka ukaniacha na hata hukuniambia sababu ni nini. Becky akajitetea kwamba alikuwa anakimbia ili aokoe uhai wake. Hakuwa anajua nini kinaendelea. Alikuwa anaona vitu vya ajabu ajabu mule ndani. Lakini zamu hii ameamua kuja na kupambana na kila kitu atakachokutana nacho humu ndani. Mwambe ikabidi tu akubali sababu huyu ni mwanamke anayempenda sana. Sasa leo Anna alikuwa anatoka bafuni kuoga, anaingia chumbani kwake. Lakini cha kushangaza, kwanza akakutana na matone ya damu sakafuni, lakini kitandani akakuta kile kikapu chenye mishumaa. Alishtuka balaa. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kukiona. Kwa hiyo akatoka mbio mule chumbani akamfuata Becky. Makelele yalikuwa mengi pale, kila mmoja ni muoga. Humu ndani kuna uchawi, twende kakuonyeshe chumbani kwangu. Mimi siendi, labda uende mwenyewe. Mimi siwezi kuenda, labda twende wote. Yaani uoga ulikuwa umetawala mule ndani. Sasa baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa mengi zaidi, ilibidi watafute mtu ambaye atakuja kuwaombea huu uchawi uondoke. Kwa hiyo ikabidi wamtafute Zumaridi wa huko. Alikuja na mbwembwe nyingi mpaka na kengele pale, na maombi yalianzia getini. Kwanza mlinzi kugusa tu mara moja, chali chini, akaanza kugaragara pale. Akamwacha zake hapo akaingia ndani. Huko ndani alikuwepo Jide, Becky na Mark, ndio wamekuja kufanyiwa maombi. Moja kwa moja maombi yakaanza. Sasa baada ya maombi ya hapa na pale, yule mwanamke ambaye alikuwa anawaombea akawaambia kwamba Mungu ameniambia kwamba shida zenu zote zinaisha leo, lakini kabla ya hapo inabidi mpande mbegu, na hiyo mbegu ndio itawalinda kila siku. Ehe, na hiyo mbegu ni ya shilingi ngapi? Labda Mungu ananiambia mpande mbegu ya 300,000 naira. Jide akasema hela sio tatizo, kama haya matatizo yanaweza kuisha basi hela sio tatizo. Basi maombi yakaendelea pale na kengele nyingi. Sasa kumbe mlinzi kule nje aliamka, na alivyoamka kielele kikamtuma aje ndani tena. Alivyoingia tu yule mama akawaambia kwamba uchawi wote uko ndani ya huyu kijana. Na kweli alivyomshika tu mlinzi akayapandisha tena, yakambwaga chini. Wewe ndo unaleta uchawi humu ndani? Jamaa alimind kwamba mlinzi wake ndio amekuwa anasababisha uchawi wote humu ndani. Wakati wote wa maombi Anna hakuwepo. Sasa baada ya maombi kuisha, Jide na Becky wakaamini kwamba kila kitu kiko sawa na kuanzia sasa wataishi kwa amani bila usumbufu tena. Maisha yakaendelea bila shida kabisa. Sasa leo asubuhi Jide alikuwa anatoka zake anaenda kazini kama kawaida. Akamwaga Becky akatoka. Mtoto wa watu akakaa kuangalia TV, hana shida kabisa. Sasa akiwa sebuleni pale akakumbuka kwamba simu yake imeacha chumbani. Kwa hiyo akaamua kuifuata. Na huko ndo akakutana na mshtuko wa mwaka. Akamkuta Anna anawasha mishumaa kwenye ungo wenye kitambaa chekundu. Na hapo ndo akagundua kwamba kumbe siku zote aliyekuwa anaweka hiyo mishumaa ni Anna na wala hakuna mchawi yoyote humu ndani. Baada ya Anna kuona amejulikana, kumbe alikuwa na plan B. Hapo hapo akatoa bastora, Akamnyoshia Beki, haya piga magoti, kielele chako tu kilichokurudisha humu ndani. Sasa kumbe huku nje Jide naye kuna vitu alisahau vya kazini, kwa ikabidi arudi nyumbani. Alijaribu kufungua mlango lakini haukufunguka. Kwa hiyo ikabidi arudi kwenye gari achukue funguo wake wa ziada. Na alipofungua ndio akamkuta Ana ameshika bastora huku Beki akiwa yuko chini. Jamaa akashangaa, huyu mwanamke kwanza bastora ameitoa wapi? Haya yote umeyataka wewe. Yaani siku zote tumekaa na wewe huoni kwamba nakupenda? Kazi yako ni kuleta tu wanawake wa ajabu ajabu humu ndani. Sasa kumbe Ana ndio alikuwa anaweka kile kikapu chenye mishumaa ili kuwatisha wanawake wanaoletwa nyumbani na Jide, ili wakiondoka yeye peke yake ndo abaki. Na hiyo yote ni kwa sababu tu anampenda Jide. Nipishe nimbomoe huyu mwanamke wako. Yaani siku zote huoni kwamba nakupenda? Na haya yote umesababisha wewe. Na kwa sababu hiyo namtoa roho yeye na kutoa roho wewe na mimi mwenyewe. Wote tukose. Jide ilibidi amtulize. Tulia mama, yanazungumzika haya, haina haja ya kuuana. Sasa baada ya kumtuliza wakawa wamepiga chini magoti pamoja. Ghafla Ana akamsogelea Jide akampiga bonge la busu. Jamaa naye akatulia tu. Ilibidi Beki aje kuwatoa. Mnaleta mambo gani nyinyi? Sasa hapo ndo movie kaishia. Kiukweli hata mimi mwenyewe sijui nini kilifuata. Lakini kwenye comments niambie, unahisi nini kilifuata baada ya hapa? Au wewe unaona nini kifuate? Jide aendelee na Beki au amwache Beki awe na Ana? Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya na kali kama hizi, wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro Sasa na hii ni The Scenes.